Wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, yani mara yako ya kwanza kabisa kufungua video zangu, basi usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine. Leo nimekuja na mada ambayo itakwenda kukufundisha sana, na vitu ambavyo tutavitumia ni hivi hapa, kama tunavyoweza kuona hapa, tuna chumvi mawe, na hapa tuna marker pen, na hapa pia tuna karatasi nyeupe. Hivi vitu ndivyo tutaenda kuvitumia kwa siku ya leo, na kitu ambacho naenda kukufundisha basi kinaenda kuhusu mapenzi, mapenzi na mahusiano. Naenda kukufundisha kumfanya mume, mke, mchumba ambaye unataka awe muda wote anakufikiria wewe tu. Na tunavyojua mtu kama atakuwa akikufikiria wewe tu, basi hayo mapenzi yenu yatakuwa mazuri sana. Kwa hiyo hapa tunaenda kumfanya yule mpenzi aende kuwa wako na akusikilize sana na akuwaze wewe tu katika akili yake. Yaani utakuwa ukiwa unamchanganya sana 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 baada ya kufanya hiki kitu ambacho nakufundisha kwa siku ya leo. Na siku zote mimi nakwambia fanya, na itakuwa sio mbaya kama ukinionyesha mrejesho. Napenda sana mirejesho, na kitu ambacho mimi nakufundisha na uhakika nacho na kitakwenda kufanya kazi kwa 100%. Na kitu ninachoenda kukufundisha mpendwa wangu, vitu vya kuwa navyo ndo hivi hapa. Lakini hapa kuhusu hii marker pen, marker pen yangu mimi ni ya kijani, lakini ya kwako ukatumie marker pen nyekundu au peni nyekundu. Mimi nimekosa peni nyekundu, lakini nikasema siwezi kuacha kukufundisha hiki kitu eti kwa sababu sina peni nyekundu. Kwa nimeamua kukufundisha kwa kutumia peni hii, lakini na kushauri peni yako ikawa nyekundu na chumvi yako iwe chumvi ya mawe. Basi wapendwa wangu, kama nilivyoweza kukuambia, ya kwangu ni ya kijani, ya kwako iwe nyekundu. Chumvi ya mawe hii hapa, kama unavyoweza kuiona mpendwa wangu vizuri kabisa, na karatasi nyeupe kama unavyoweza kuiona pia hapa. Na chumvi ya mawe lazima iwe inajaa katika kiganja, yani iwe ya kutosha kiganja cha mkono. Basi nitaenda kukufundisha jinsi gani tunaenda kufanya ili tuweze kukamilisha zoezi letu. Karatasi lako liwe kama hili hapa la kwangu, vizuri kabisa, liwe jeupe. Jamani, la kwangu si unaona jeupe ile. Baada ya hapo sasa nitakwenda kulikunja ile karatasi, kuligawanisha mara mbili kama unavyoweza kuona hapa. Naenda kugawanisha mara mbili. Jamani, sijui kugawanisha vizuri, lakini nakuelekeza tu ili wewe hapo sasa uone tu mfano. Kwa usiangalie hapo mimi ninavyokosea kosea kuchana, wewe nenda kachane vizuri, lakini hakikisha tu umeligawa mara mbili karatasi lako jamani. Naendelea kukunja vizuri ili niweze kukuelekeza jinsi gani ya kufanya hichi kitu. Akuwaze wewe tu, akufikirie wewe tu. Nimekuwa naulizwa maswali mengi sana kuhusu maswala ya mahusiano, nikasema sasa ngoja niwape kitu pambe. Siku ya leo nimekuja na kitu pambe. Basi sasa karatasi hili hapa moja, hili ambacho ni kipande kimoja, sasa utaenda kuandika jina la huyo mtu ambaye unataka sasa awe anakufikiria wewe tu. Mimi sasa naandika jina la mtu ambaye nataka awe ananifikiria. Jamani, ni mfano, naandika tu hapa. Kwa hiyo kama unayajua majina yake matatu utaandika majina yake matatu, lakini kama unayajua mawili sio mbaya, pia utaandika majina yake mawili, utayaandika mara tatu. Kwa hiyo hilo ni jina lake kamili, utaliandika mara tatu kama navyoweza kuandika hapa. Wakati naandika na kukumbusha kwamba makapeni yako au peni yako iwe nyekundu. Mimi nimekosa, lakini nikasema siwezi eti nikaacha kukufundisheni kisa peni yangu ni ya kijani. Na kufundishia hii ya kijani, lakini ya kwako ikawe nyekundu. Hakikisha umetafuta nyekundu. Basi baada ya hapa sasa, mpendwa wangu, kama unavyoweza kuiona hivi majina yake haya hapa. Nadhani yanaonekana vizuri hapo, vizuri kabisa. Ukimaliza sasa kuandika hayo majina ya muhusika sasa, hayo majina ya muhusika ambayo unataka sasa yeye awe akikuwaza wewe, wewe, wewe na yeye, akilini mwako, akilini mwake uwe wewe tu, akuwaze, akufikirie wewe tu. Na hii karatasi nyingine sasa nakwambia hakikisha chumvi iwe ikijaa katika kiganja cha mkono kama hivi ya kwangu hivi, utaweka katika lile karatasi lingine, kipande kingine utaiweka hivi. Baada ya hapa sasa utalikunja lile karatasi ambalo umeandika majina. Tutaenda kulikunja mara tano. Utalikunja hivi mara ya kwanza, hivi nalikunja, hii ni mara ya pili. Aha, na tena naenda kulikunja mara ya tatu, lakini tena nalikunja mara ya nne, lakini nalikunja tena mara ya tano. Baada ya hapo sasa hakikisha hili karatasi hili linagusana na hii chumvi mawe vizuri kabisa. Hakikisha imegusana kabisa kabisa hivi, alafu utakunja, mpendo wangu, utakunja vizuri kabisa hilo karatasi lako. Hakikisha limegusana kama hivi ya kwangu. Na kwa siku ya leo nimeamua kufanya video kwa sababu watu wengi sana wanakuwa wakinipa maswali. Lady Sasti, umesemaje? Ulisema pale tunafanyaje? Na ulisema tunaweka kwenye nini? Kwa hiyo maswali yanakuwa mengi sana, nikasema wacha nifanye kwa vitendo ili tuweze kuelewana vizuri. Kwa walionipa komenti zao, basi leo naona nimewafanyia kitu ambacho mlikuwa mkikitaka. Kwa hiyo itakuwa ikionekana hivi karatasi yako. Baada ya hapo sasa, mpendo wangu, kumaliza zoezi hilo, utaenda kutafuta sehemu ardhini ambayo unaweza ukachimbia. Na hiyo sehemu ardhini hakikisha kuwe ni mti, uwepo mti mkubwa, na utaenda kuchimba hapo katika huo mti mkubwa. Utaenda kuchimba na utalifukia hili karatasi. Kwa hiyo kadri siku ambavyo zinakwenda, hii chumvi mawe chini ya ardhi itakuwa ikiyeyuka. Kwa hiyo ikiyeyuka itakuwa ikiliyeyusha lile jina ambalo la huyo mtu ambaye unataka wewe na kufikiria litakuwa likiyeyuka pia. Kwa hiyo linapokuwa linayeyuka, na yeye ndipo atakuwa akizidi sana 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 kukufikiria, kukuwaza na kukupenda zaidi. Kwa hiyo muda ambao unakuwa unafukia ili karatasi chini ya mti, hakikisha unanuia maneno na kulitaja jina lake na kuongea maneno ambayo unataka sasa awe anakufanyia. Sasa wapendwa wangu, Kwa wale ambao walikuwa wanalalamika, jamani Lady Sasty, kweli kabisa unatufanyia video, unatuwekea, lakini sasa hautufanyii vitendo. Nadhani leo basi imekuwa video yenu pendwa, na kwa wote kwa pamoja natumaini mmeenjoy na mmeelewa somo. Usije kuniuliza swali kabla haujafanya. Je, nikifanya? Je, nikifanya? Fanya kisha uje uniulize maswali, itakuwa vizuri sana. Na mwingine anafanya tu anafanya siku moja, hapo hapo anakuja kunifuata. Mimi nimeshafanya lakini sio ni majibu. Jamani, majibu hiki kitu nilichokifundisha majibu yake ni siku 1 mpaka 7. Kwa hiyo uwe mvumilivu katika hicho kipindi ambacho umefanya hicho kitu, uwe mvumilivu na uweke imani yako kuendelea kusubiri matokeo mazuri. Sio umefanya tu hapo hapo. Kuna watu ambao wanapata majibu siku hiyo hiyo, ameweka akapata siku hiyo hiyo, kila mtu ana bahati yake, lakini kuna mwingine siku ya pili, kuna mwingine siku ya tatu, kuna mwingine siku ya nne. Kuna vitu vyangu vingi sana nimeshavifundisha. Mwingine anafanya siku moja tu anapata majibu, ananiletea mrejesho, na mimi huo mrejesho na uposti katika baadhi ya chaneli zangu, na posti kama TikTok, na posti kwamba mtu ameniletea mrejesho. Sasa mtu mwingine naye pia anataka afanye siku hiyo hiyo apate mrejesho. Mambo hayako hivyo. Ninavyokuambia siku 1 mpaka 7, basi kati ya hizi siku 1 mpaka 7 basi kuna siku ambapo utapata mrejesho wako. Wenye bahati wanafanya kweli siku ya kwanza tu anapata, wengine siku ya pili, wengine siku ya tatu, lakini mpaka siku 7 ukiona mrejesho wako hujarudi, unaweza kweli kabisa ukaja ukaniuliza. Lakini na uhakika utachoenda ukifanya hapa utaenda kupata matokeo makubwa sana, na itakuwa ni vizuri kama utanipa mrejesho, na ninakukaribisha na niko vizuri kabisa katika kupokea hiyo mirejesho na kukupongeza. Basi wapendwa wangu, kama ni mgeni usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, ku like, ku comment na kushare, na kukaribisha sana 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 katika kipindi kingine. Karibuni sana.